Kitabu cha Danieli 3 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema King Nebuchadnezzar made an image of gold 60 cubit high and 6 cubit wide and set it upon on the plain of Dura in the province of Babylon. Mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu ya dhahabu yenye kimo cha dhira 60 na upana wake dhira 6. Akaisimamisha kwenye tambarare ya Dura katika jimbo la nchi ya Babeli. Mstari wa pili. Kisha mfalme akaita wakuu, wasimamizi, watawala, washauri, watunza hazina, waamuzi, mahakimu na maafisa wengine wote wa jimbo kuja kuizindua sanamu ambayo mfalme Nebukadneza alikuwa ameisimamisha. Mstari wa tatu. Basi wakuu, wasimamizi, watawala, washauri, watunza hazina, waamuzi, mahakimu na maafisa wengine wa jimbo walikusanyika kwa ajili ya kuizindua sanamu ile ambayo mfalme alikuwa ameisimamisha. Nao wakasimama mbele ya hiyo sanamu. Ndipo mpiga mbiu akatangaza kwa sauti kubwa kusema, enyi watu wa kabila zote, mataifa na watu wa kila lugha, hili ndilo mnaloamriwa kulifanya. Mara mtakapoisikia sauti ya baragumu, firimbi, mariba, zeze, kinumbi, zumari na aina zote za sauti za ala za uimbaji, lazima mwanguke chini na kuabudu sanamu ya dhahabu ambayo mfalme Nebukadneza ameisimamisha. Mtu yeyote ambaye hataanguka chini na kuiabudu sanamu hiyo atatupwa saa hiyo hiyo ndani ya tanuru iwakayo moto. Kwa hiyo mara walipoisikia sauti ya baragumu, firimbi, kinumbi, zeze, kinanda na aina zote za ala za uimbaji, watu wa kabila zote, mataifa na watu wa kila lugha wakaanguka chini na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu ambayo mfalme Nebukadneza alikuwa ameisimamisha. Wakati huo baadhi ya Wakaldayo walijitokeza na kuwashtaki Wayahudi. Wakamwambia mfalme Nebukadneza, E mfalme, uishi milele. E mfalme, umetoa amri kwamba kila mmoja atakayesikia sauti ya baragumu, firimbi, kinumbi, zeze, kinanda, zumari na aina zote za ala za uimbaji lazima aanguke chini na aiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kwamba yeyote ambaye hataanguka chini na kuiabudu atatupwa saa hiyo hiyo ndani ya tanuru iwakayo moto. Lakini wako baadhi ya Wayahudi ambao umewaweka juu ya mambo ya jimbo la Babeli, yani Shadraki, Meshaki na Abednego, ambao hawakujali wewe, e mfalme. Hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Bwana asifiwe. Wengi wetu ama tuseme sisi sote tunajua kuhusu haya maandiko. Vile ambavyo mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu na akaamrisha kwamba watu wote na mataifa yote lazima wangeweza kuiabudu ile sanamu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo aliwaita wakuu na kuambia kwamba wakati tarumbeta ama zile ala za mziki zitakapopigwa, kila mmoja anapaswa akaweze kuinamilia ile miungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeona ya kwamba kuna hawa watu watatu ambao hawakuweza kuiabudu ile miungu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Na hawa watu walikuwa ni Wayahudi ambao walikuwa ni Shadraki, Meshaki na Abednego. Bwana asifiwe. Na tunaposoma kitabu cha Danieli wa kwanza, tunaona ya kwamba hawa walikuwa ni mateka. Bwana asifiwe. Wakiwa Danieli, Shadrach, Meshaki na Abednego. Na tunaona ya kwamba Mfalme Nebukadneza alisema kwamba Watekwe nyara wale watu ambao ni wa familia ambao ni tajika. Bwana asifiwe. Vijana ambao ni wana sura nzuri, ambao wametoka kwenye familia mzuri. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo tunawaona Shadrach, Meshach na Abednego pamoja na Danieli waliweza kuchukuliwa. Bwana asifiwe. Na tukisoma hiyo Danieli wa kwanza tunaona kwamba Danieli walibadilishiwa majina. Bwana asifiwe. Danieli alikuwa anaitwa Belteshazzar. Bwana asifiwe. Shadrach alikuwa anaitwa Hanania. Miongoni mwa hawa vijana baadhi walikuwa kutoka Yuda: Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mfalme aliwabadilishia majina, na ndiposa akamuita Hanania, akamuita Shadrach, Mishaeli akamuita Meshaki na Azaria akamuita Abednego. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba hawa watu baada ya mfalme kuamrisha kwamba lazima ile sanamu yake waweze kuabudu ile sanamu, tunaona Shadrach, Meshach na Abednego hawakuiabudu ile sanamu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ile habari ikafikia mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kutoka pale ambapo tumeachia. Ilikuwa ni 2014. 2013. Mfalme Nebukadneza, twende 12. Lakini wako baadhi ya Wayahudi ambao umewaweka juu ya mambo ya jimbo la Babeli, yani Shadraki, Meshaki na Abednego, ambao hawakujali wewe, e mfalme, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Mfalme Nebukadneza akiwa amekasirika na mwenye ghadhabu kali, akawaita Shadraki, Meshaki na Abednego. Hivyo watu hawa wakaletwa mbele ya mfalme. 14. Naye Nebukadneza akawauliza, je, ni kweli kwamba wewe Shadraki, Meshaki na Abednego hamuitumikii miungu yangu wala kuiabudu sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi wakati mtakaposikia sauti ya baragumu, firimbi, marimba, zeze, kinumbi, zumari na aina zote za ala za uimbaji, kama mtakuwa tayari kusujudu na kuiabudu hiyo sanamu niliyoitengeneza, vyema sana. Lakini kama hamtaiabudu, mtatupwa saa hiyo hiyo ndani ya tanuru iwakayo moto. Naye ni Mungu yupi atakayeweza kuwaokoa ninyi kutoka katika mkono wangu? Bwana asifiwe. Basi hawa Shadrach, Meshaki na Abednego waliletwa mbele ya mfalme. Bwana asifiwe. Na tumeambiwa kwamba yule mfalme alikuwa amekasirika sana na alikuwa na ghadhabu, na akawapatia nafasi nyingine. Bwana asifiwe. Akawaambia, mtakaposikia hizi ala za mziki zimepigwa, basi kama mtakubali kuinama na kuiabudu sanamu itakuwa ni vema. Bwana asifiwe. Lakini kama hamtakubali kufanya hivyo, wacha tuone huyo Mungu atakayewaokoa. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ati wacha tuone huyo Mungu wenyu kama ataweza kuwaokoa kutoka kwenye tanuri iwakayo moto au kutoka kwenye mikono yangu. Tuendelee. Shadraki, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, E Nebukadneza, hatuhitaji kujitetea wenyewe mbele zako kuhusu jambo hili. Ikiwa tutatupwa ndani ya tanuru iwakayo moto, Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na moto, naye atatuokoa kutoka mkononi mwako, e mfalme. Lakini hata ikiwa hatatuokoa, e mfalme, tunataka ufahamu kwamba hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akawa na ghadhabu kali sana kwa Shadraki, Meshaki na Abednego, nayo nia yake ikabadilika juu yao. Akaagiza tanuru ichochewe moto mara 7 kuliko kawaida yake. Bwana asifiwe.
Wakati Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa kuinamilia ile miungu, Bwana asifiwe. Tunaona kwamba yule mfalme alipatwa na ghadhabu sana. Na kuna jambo ambalo lilikuwa linanifurahisha kuhusu hawa watu watatu. Bwana asifiwe. Wanamwambia yule mfalme Nebukadneza, hatuhitaji kujitetea mbele zako. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ati huyo Mungu, maana Nebukadneza alikuwa amemwambia wacha tuone kama huyo Mungu atawaokoa kutoka kwa tanuru ya moto au kwenye mikono yangu. Wanamwambia kwamba tunajua yule Mungu tunayemtumikia ataweza kutuokoa. Bwana asifiwe. Lakini hata kama hataweza kutuokoa, Bwana asifiwe, hatutaweza kuinamia miungu yako. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nilikuwa najaribu kuwaza kuhusu hawa watu watatu na nikajaribu kujilinganisha ile imani ambayo hawa watu walikuwa nayo. Bwana asifiwe. Hapa wamepewa nafasi, wakaambiwa basi nimesikia. Bwana asifiwe. Hamuabudu miungu yangu. Lakini sasa nawapatia nafasi nyingine. Bwana asifiwe. Wakati mtasikia tarumbeta na hizo ala zote za mziki, muiname. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Lakini wanamwambia yule mfalme, hata kama huyu Mungu tunayemtumikia hataweza kutuokoa kutoka hiyo tanuru ya moto, Bwana asifiwe, hatutaweza kuiabudu miungu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Hawa ni watu ambao walikuwa na imani sana. Walikuwa wanajua kwamba Mungu wao anaweza kuwaokoa. Bwana asifiwe. Mungu wao anaweza kutenda jambo lolote, na hata kama hatakuja. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Lakini najua walikuwa na uhakika kwamba Mungu atakuja kuwaokoa. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Na ndiposa hawa watu hawakuweza kuinama kwa ile miungu. Bwana asifiwe. Kuiabudu ile miungu. Bwana asifiwe. Na wakati mfalme alipatwa na ghadhabu, alisema kwamba ule moto, Bwana asifiwe, kwa sababu amekosa kuiabudu ile sanamu, akasema ikaweze kuongezewa mara 7. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tuendelee mstari wa 20. Ndipo Nebukadneza akawa na ghadhabu kali sana kwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Nayo nia yake ikabadilika juu yao. Akaagiza tanuru iliyochochewa moto ichochewe moto mara 7 kuliko kawaida yake, na kuamuru baadhi ya askari wake wenye nguvu kuliko wengine wote katika jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa ndani ya tanuru iwakayo moto. Hivyo watu hawa walifungwa na kutupwa ndani ya tanuru iwakayo moto wakiwa wamevaa majoho yao, suruali, viremba na nguo zao nyingine. Amri ya mfalme ilikuwa ya haraka sana, na tanuru ilikuwa na moto mkali kiasi kwamba miali ya moto iliwaua wale askari waliowachukua Shadraka, Meshaki na Abednego. Watu hawa watatu wakiwa wamefungwa kwa udhabiti sana walianguka ndani ya tanuru iwakayo moto. Ndipo mfalme Nebukadneza akashangaa, akainuka kwa haraka na kuwauliza washauri wake, je, hukuona watu watatu ambao tuliwafunga na kuwatupa ndani ya moto? Washauri wakamjibu, hakika e mfalme. Bwana asifiwe. Tunaona baada ya hawa watu kukataa, walifungwa. Bwana asifiwe. Na wakaweza kurushwa kwenye ule moto. Biblia inatuambia kwamba ule moto ulikuwa mkali sana kiasi ya kwamba wale askari ambao waliamrishwa wawarushe, ile miali ya moto iliweza kuwaua. Bwana asifiwe. Na tukaona kwamba Shadraka, Meshaki na Abednego wametupwa kwenye ule moto. Mwathani arogocwo. Lakini tunaona kwamba kwa haraka mfalme akasimama. Bwana asifiwe. Akauliza washauri wake, je, si tuliwarusha watu watatu kwenye ule moto tukuwa tumewafunga? Bwana Yesu asifiwe. Nao akaambiwa ni kweli mfalme. Tuendelee. 25. Mfalme akasema, tazama, naona watu wanne wakitembea tembea ndani ya moto, hawakufungwa Hawakufungwa na hawakudhurika. Naye mtu yule wa nne anaonekana kama mwana wa miungu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tunaona kwamba mfalme anaona, alipotazama akaona kwamba wale watu ambao walirushwa kuwa wamefungwa sasa hawajafungwa tena. Bwana asifiwe. Na pia kuna mtu mwingine ambao ni wa nne. Bwana asifiwe. Na yule mtu alionekana na muonekano kama ni wa miungu, mwana wa miungu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Mungu akaja kwa ajili ya watu wake. Bwana asifiwe. Akaja ili aweze kuwaokoa watu wake. Tuendelee. Ndipo Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iwakayo moto na akapaza sauti, Shadrach, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu sana, tokeni, njoni huku. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka ndani ya moto. Nao mariwali, wasimamizi, watawala na washauri wa kifalme wakakusanyika kuwazunguka. Waliona kwamba moto haukudhuru miili yao, wala unywele wa vichwa vyao haukuungua. Majoho yao hayakuungua, wala hapakuwepo na harufu ya moto kwenye miili yao. Bwana asifiwe. Basi mfalme akaenda na kuwaita Shadrach, Meshaki na Abednego. Bwana asifiwe. Na akawaambia, kwanza anawaita Shadrach, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Tokeni mje huku. Tokeni mje huku. Bwana asifiwe. Yule mfalme ashagundua kwamba hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu zaidi. Bwana asifiwe. Na ndipo sana anawaambia Shadrach, Meshaki na Abednego, nyinyi watumishi wa Mungu aliye juu. Bwana asifiwe. Tokeni huku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati acha tumalizie before niseme venye nasema, tuendelee. Nao maliwali, wasimamizi, watawala na washauri wa kifalme wakakusanyika kuwazunguka. Waliona kwamba moto haukudhuru miili yao, wala unywele wa vichwa vyao haukuungua, majoho yao hayakuungua, wala hapakuwepo na harufu ya moto kwenye miili yao. Ndipo Nebukadneza akasema, ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshaki na Abednego, ambaye amemtuma malaika wake na kuwaokoa watumishi wake waliomtumaini na kutoogopa amri ya mfalme, nao wakawa tayari kufa kuliko kutumikia au kuabudu Mungu mwingine yeyote isipokuwa Mungu wao. Kwa hiyo ninaamuru kwamba watu wa taifa lolote au lugha yoyote watakaosema kitu chochote dhidi ya Mungu wa Shadrach, Meshaki na Abednego wakatwe vipande vipande na nyumba zao zifanywe kuwa marundo ya kokoto, kwa maana hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawapandisha vyeo Shadrach, Meshaki na Abednego katika jimbo la Babeli. Mfalme Nebukadneza, kwa kabila za watu, mataifa na watu, kwa kila lugha wanaoishi katika ulimwengu wote, amani na mafanikio yawe kwenu. Ni furaha yangu kuambia kuhusu ishara ya miujiza na maajabu ambayo Mungu aliye juu sana amenifanyia. Tazama jinsi ishara zake zilivyo kuu, jinsi maajabu yake yalivyo na nguvu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, enzi yake hudumu kutoka kizazi hadi kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Acha tufikishe pale. Tunaona ya kwamba wakati Shadraka, Meshaki na Abednego walikosa kuiabudu ile miungu ama ile sanamu na kutupwa kwenye moto, Bwana asifiwe. Mungu alikuja ili kuwaokoa. Bwana asifiwe. Na Biblia inatuambia kwamba wakati walitoka kwenye ule moto, nywele zao na majoho yao yote, Biblia inasema kwamba hata na ile harufu ya moshi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Lakini ule moto uliweza kukata vifungo. Bwana asifiwe. Vifungo ambavyo vilikuwa vimewafunga, lakini mavazi yao na hata nywele zao hakuna kitu ambacho kiliweza hakuna kitu ambacho ule moto uliweza kudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo mfalme akasema na ahimidiwe Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego. Bwana asifiwe. Na ukumbuke ya kwamba huyu tu ndio yule mfalme ambaye alikuwa amesema kwamba kusiwe na Mungu mwingine ambaye ataweza kuabudiwa pale isipokuwa ile sanamu ambayo alikuwa ameitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini the same mfalme ndiye anasema kwamba na ahimidiwe. Bwana asifiwe. Hili neno linanifurahisha sana, maana hakuna mtu ambaye alimwambia kwamba hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Bwana asifiwe. Lakini kutokana na ile miujiza aliyoiona pale, zile ishara ambazo Mungu alitenda pale, aliweza kujua ya kwamba hawa watu wanamtumikia Mungu aliye juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo akaamrisha kwamba hakuna Mungu mwingine ambaye atakuwa anaabudiwa hapa ila Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Na kwa hivyo kukawa na amri, yeyote atakaye abudu miungu mingine basi ataweza kukatwa vipande vipande. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tunajifunza nini kutokana na ujumbe huu? Bwana asifiwe. Ni vema tukaweze kustahimili kwenye majaribu. Bwana asifiwe. Maana tunaona kwamba huyu Shadrach, Meshaki na Abednego walikuwa wamepewa nafasi nyingine. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Wakati ambao mfalme aliwaita, aliwaambia na sasa wakati mtasikia, Bwana asifiwe, zile sauti zote na mkubali kuinamia, basi mtakuwa mmesamehewa. Bwana asifiwe. Lakini wakati mtakataa, mtatupwa kwenye tanuru iwakayo moto. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Lakini hawa watu walikuwa na imani kubwa kuhusu juu ya Mungu wao. Walijua kwamba Mungu wetu lazima atakuja ili akaweze kutupigania. Bwana asifiwe. Lakini sisi kama Wakristo ningetaka tujiulize, tunafanya nini wakati tunapatwa na majaribu? Bwana asifiwe. Tunafanya nini? Ni hatua gani ambayo tunachukua? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na imani na Mungu wetu, kama vile Shadrach, Meshaki na Abednego walikuwa na imani. Bwana asifiwe. Walijua kwamba haijalishi kama Mungu wetu atakuja kutusaidia, either atakuja ama hatakuja, sisi hatutakubali kuiabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ni vema tujue wakati tunakuwa kwenye majaribu, Bwana asifiwe, tukaweze kuvumilia, tukaweze kustahimili. Bwana asifiwe, ili baadaye tutaweza kuona ukuu wa Bwana. Bwana asifiwe. Ningetaka mchungaji uniwekee James 1:12. Bwana asifiwe. Lazima tukaweze kuvumilia kwenye wakati tuko kwenye majaribu. Bwana asifiwe. Lazima tukaweze kuwa na msimamo ambao ni thabiti. Bwana asifiwe. Kama msimamo ambao Shadrach, Meshaki na Abednego walikuwa nayo. Bwana asifiwe. Kwamba sisi hatutaweza kuiabudu sanamu. Bwana asifiwe. Naye Yakobo anasema kwamba heri mtu anayevumilia wakati wa majaribu, kwa sababu akisha kushinda hilo jaribio atapewa taji ya uzima Mungu aliyowaahidia wale wampendayo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tunaona ya kwamba baada ya Shadrach, Meshaki na Abednego kustahimili kwenye yale majaribu, Bwana asifiwe, ilijulikana kwamba wao ni watu ambao wanamwabudu Mungu aliye juu sana. Bwana asifiwe. Na wakafanya yule mfalme, Bwana asifiwe, akaweze kutoa amri na kusema kwamba hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa hapa ila Mungu wa Shadrach, Meshaki na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Nasi tutakapostahimili haya majaribu, Bwana asifiwe, kama vile Yakobo amesema, kama vile kitabu cha Yakobo kimesema, Bwana Yesu asifiwe, tutapewa taji ya uzima. Mwathani arogocwo. Tutavikwa taji ya uzima. Bwana asifiwe. Nilikuwa najaribu kufikiria kuhusu huyu mfalme, nikaona ya kwamba huyu mfalme ni kweli alitambua kwamba ile miungu yake ni bure. Bwana asifiwe. Alitambua kwamba ile miungu yake ni Kumbuka yeye ndiye alikuwa ameamrisha kwamba hakuna Mungu mwingine ambaye atakayeabudiwa. Lakini sasa amekuja kufahamu ya kwamba ni kweli kuna Mungu mwingine. Bwana asifiwe. Kuna Mungu aliye na ni Mungu, kunaye Mungu ambaye anatenda ishara na miujiza. Bwana asifiwe. Na akasema kusiwe na Mungu mwingine. Bwana asifiwe. Nasi tutakapo kaa kwenye tutakaposhinda majaribu, Bwana asifiwe, yale ambayo yanatukumba, ni kweli ulimwengu na Bwana asifiwe. Wakati tutaweza kuvumilia kwenye majaribu, itajulikana kwamba sisi tunaabudu Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Maana atakuja kuwa pamoja nasi kwenye yale majaribu. Bwana asifiwe. Maana kitabu cha Isaiah 43 inasema ya kwamba utakapopitia kwenye maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Bwana asifiwe. Utakapopita kwenye moto, Bwana asifiwe, ile miali ya moto haitaweza kukudhuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na nikawa ninajiuliza, mbona Mungu hakuja kabla ya hawa watu kutupa kwenye tanuru ya moto? Bwana asifiwe. Si Mungu angekuja mbele wakati ambapo walikataa kuiabudu ile miungu? Bwana asifiwe. Lakini nikajua ya kwamba Mungu anatukubalisha tupite kwenye ule mtihani. Bwana asifiwe. Anatukubalisha tupite kwenye majaribu, maana amesema hata tuacha, atakuwa pamoja nasi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika hiyo hali unayopitia, katika majaribu hayo unayopitia, wakati mwingine huwa tunaona kana kwamba Mungu ametusahau. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunajiuliza, ni kweli Mungu ananijua? Kwani Mungu haoni yale ambayo ninayapitia? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anakuanga pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Kuna mambo huwa anafanya ambayo kwenye siri ambayo hatuyaoni. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Wakati mwingine tunaomba, tunaona ni kweli ni kama mbingu imefungika, ni kama Mungu hatusikii. Bwana asifiwe. Lakini nakwambia kwamba kuna jambo Mungu huwa hanyamazi na huwa anayaona yale ambayo tunayapitia. Bwana asifiwe. Na huwa pamoja nasi. Huwa pamoja nasi. Bwana asifiwe. Hakuja wakati ule, maana angekuja kabla hawa wakati mfalme alisema kwamba hawa watu warushwe kwenye tanuru ya moto, lakini hakuja. Mwathani arogocwo. Maana alitaka wakaweze kupitia kwenye yale majaribu ili baadaye jina lake likaweze kutukuzwa. Bwana asifiwe. Ili akaweze kujidhihirisha kutokana na majaribu ambayo wale watu wake walikuwa wanapitia. Bwana asifiwe. Maana kama angekuja mwanzo, basi yule mfalme hangeweza kutambua mishara na miujiza ambayo Mungu wa mbinguni anaweza kufanya. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo wakati tunapitia kwenye majaribu, tusione kana kwamba Mungu haelewi, tusione kana kwamba Mungu haoni tunapitia majaribu. Bwana asifiwe. Ametuambia kwenye neno lake yuko pamoja nasi. Tunapopitia kwenye hayo majaribu, yuko pamoja nasi. Hata kubali hayo majaribu yakaweze kukuangusha. Bwana asifiwe. Hata kubali hayo majaribu yaweze kukuzidi nguvu. Mwathani arogocwo. Na nikawa najiuliza, ni kweli Biblia inasema kwamba katika Yohana 11 kuhusu Lazarus. Biblia inasema kwamba ujumbe Mariamu wakapeleka ujumbe kwa Yesu. Bwana asifiwe. Wakamwambia kwamba rafiki yako anaungua. Bwana asifiwe. Lakini ile Biblia inatuambia kwamba Yesu akakaa siku mbili. Bwana asifiwe. Lakini nikawa nafikiria kama vile ambavyo Mariamu alikuwa akifikiria. Walifikiria ya kwamba watakapotuma ule ujumbe kwa Yesu, Yesu ataacha yote, maana Lazaro ni rafiki yake, aje na amponye. Bwana asifiwe. Lakini Yesu akakawia, akachukua siku nyingine mbili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Lazaro akaungua na akakufa. Bwana asifiwe. Na wakati Yesu alikuja, Mariamu anamwambia kwamba Yesu, kama ungelikuwepo, ndugu yangu angekufa. Bwana asifiwe. Kama ungekuwepo, kama ungekuja wakati tu tulituma ule ujumbe kwako, Lazaro hangekufa. Bwana asifiwe. Lakini nataka tujifunze kutokana bado na mchungaji ametufunza kuhusu huo ujumbe. Bwana asifiwe. Tuliona kwamba Mungu aliweza kudhihirisha nguvu zake kupitia ule mwili wa Lazaro. Bwana asifiwe. Akaweza kufufuka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna majaribu mengine Mungu atakubali tu uyapitie. Bwana asifiwe. Upitie kwenye ule uchungu. Bwana asifiwe. Ili Baadaye ikaweza kujulikana ya kwamba unamwabudu Mungu aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Utapitia kwenye ule moto, utakuchoma. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anataka akaweze kudhihirika kupitia ule uchungu unaopitia. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo tusipotelee majaribu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tusipotelee majaribu, tukubali kujaribiwa. Bwana asifiwe. Tukubali kuvumilia kwenye yale majaribu, maana Mungu anasema kwamba yeye hamjaribu mtu yeyote. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na nikawa nafikiria saizi mtu tuseme tukua tu tumekaa hivi kwenye ibada, mtu atoke kutoka tu uko nje na bunduki akuje aseme kama unajua na ikiwa uko sure. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Atuambie kwamba ikiwa wewe unasimamia ufalme wa mbinguni, Bwana asifiwe, uko na uhakika kwamba unausimamia, aseme kwamba ikiwa wewe uko upande huu, Bwana asifiwe, na uone amecock ile bunduki, ni wangapi wetu ambao tutaweza kusimama kwenye ule upande wa ufalme wa mbinguni? Bwana asifiwe. Ni nani ataweza kusimama pale? Hey, nimeona our brother pale ameinua mkono. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hebu jiulize hiyo swali na ujijibu wewe mwenyewe. Utafanya nini? Shiko, utafanya nini? Umeona ukweli hapa sasa ni kifo. Bwana asifiwe. Hapa hakuna jambo lingine, ni kukufa. Utakubali kukufa kwa ajili ya Kristo? Bwana asifiwe. Utakubali kupeana uhai wako kwa ajili ya Kristo? Hebu tazama Shadrach, akina Shadrach. Ujue ule moto haukuwa ati, ujue huwezi rushwa kwa moto, ule moto ukubakishe. Na hebu imagine the process ya kuchomeka mpaka ukufe. Bwana asifiwe. Lakini hao watu wamekaa na imani ya kwamba Mungu wetu atakuja kutuokoa. Na hata kama hatakuja, heri tukufe tukijua tumekufa kwa ajili ya Kristo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tuweze kuvumilia kwenye majaribu ili at the end of it all utukufu wa Mungu uonekane. Bwana asifiwe. Shadrach, Meshach na Abednego walifanya mfalme akaweze kuamrisha kwamba katika kusiwe na Mungu yeyote atakayeabudiwa pale. Bwana asifiwe. Ila Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Haleluya. Wacha tusimame kama Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana asifiwe. Tusimamie Mungu wetu. Bwana asifiwe. Tusimamie imani ambayo tunaiamini. Haleluya. Na tukifanya hivyo, ukuu wa Mungu utadhihirika ndani yetu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tunapopitia kwenye majaribu, tujue kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Na lazima tuvumilie yale majaribu ili tuwe washindi. Bwana asifiwe. Sijui kama ni bado kitabu ya James inasema kwamba an athlete ni mkimbizi hawezi shinda kama hajafuata kanuni. Bwana asifiwe. Zake ili awe mshindi. Mwathani arogocwo. Pia nasi lazima tupitie hizo rules ili tuibuke kuwa washindi. Bwana asifiwe. Lazima majaribu tunayoyapitia tukaweze kuvumilia kwenye yale majaribu, na baadaye tutauona ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe. Tutauona Mungu akijidhihirisha kutoka kwetu, na tutaona watu wakisema kwamba ni kweli huyo mtu ni mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Huyo mtu anajua Mungu wake. Bwana asifiwe. Na kama vile haya tunasema hapa, sijui pameandikwa Daniel 11:32. Ilikuwa hiyo ingine. Ni ile ya kitambo. Bwana asifiwe. And the people who know their God, they shall do great and exploit. Bwana asifiwe. Nawe ukijua Mungu wako kwamba hata wakati uko kwenye majaribu yuko pamoja nawe. Bwana asifiwe. Mwathani arogo, how well do you know your God? Unajua Mungu wako aje? Bwana asifiwe. Unajua hapa tunakujanga tunasema, najua Mungu anajua kuponya. Bwana asifiwe. Najua Mungu anaweza kufanya hili. Mwathani arogocwo. Do you believe in that? Ama wakati mwingine unakuwa na shaka na tashwishi. Do you believe in that? Bwana asifiwe. Wakati utajua Mungu wako, hata vile anavyoweza kufanya, Hata wakati uko kwenye majaribu, utavumilia kwenye hayo majaribu. Bwana asifiwe. Hata wakati unapitia kwenye moto, utajua kwamba amekushika mkono. Bwana asifiwe. Na ile miale ya moto haitaweza kukuchoma. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Wacha tuwe kama Shadrach, Meshach na Abednego ambao walijua kwamba hawataweza kuiabudu sanamu, maana wanajua kwamba Mungu hatakuja kuwaokoa, na hata kama hatakuja. Bwana asifiwe. Ona angĩaga gũka, tũtirĩinamĩrĩra mĩhianano. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Wakati mwingine unajipata kwenye shida, unaambia Mungu, watu wanamezoea kusema kwamba ati, Mungu nikiaibika, ujue wewe pia umeaibika. Bwana asifiwe. Mungu atakukubalisha uaibike, unuke. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Lakini ukistahimili kwenye hilo jambo, Mungu ataonekana. Bwana asifiwe. Itajulikana kwamba unamwabudu Mungu aliye hai, Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ni vema tuende tukiwaza kama vile hawa vijana watatu walipewa nafasi lakini wakaikataa. Tujiulize ya kwamba mimi naweza nikastahimili moto, naweza nikastahimili majaribu. Bwana asifiwe. Hata ikiwa namna gani. Hebu imagine hii moto hawakuwekwa kwenye moto wa kawaida. Mfalme alisema uzidishwe mara 7. Imagine hii moto ambao inawaua wale askari ambao walikuwa wamewaweka. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni moto ulikuwa mkali aje, lakini hawa watu wa Mungu walipowekwa pale, Biblia inatuambia kwamba ule moto ulikata yale makamba ambayo ilikuwa imewachoma, ambayo ilikuwa imewafunga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tunapitia kwenye moto, hiyo ni kuonyesha ya kwamba ule moto hautatudhuru. Bwana asifiwe. Bali utakata yale makamba ambayo yametufunga, zile nira ambazo zimetufunga. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ni vema tuendelee kujifunza. Mimi nimekuwa nikijifunza na haya maandiko hii wiki yote. Bwana asifiwe. Nakumbuka nilianza kusoma on Monday. Yamekuwa yakinizungumzia. Bwana asifiwe. Wakati niko kwenye majaribu nafanya nini? Bwana asifiwe. Nasimama, nasimama na imani gani? Haleluya. Mwathani arogocwo. Wacha tusimame na imani ya kwamba Mungu wetu lazima atakuja kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama hatakuja, hatutaacha kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Aje asije, sisi tuna imani ya kwamba hatutaweza kuiabudu sanamu. Mwathani arogocwo. Bwana wabariki na watende mema tunapoendelea na ibada ya siku ya leo.